Ndio tunatoka mashinani. Unaona tunatoka Gishagi. Tunataka kuenda kuingia airport mapema ndo best. Juu sasa tumesikia Thursday. Kesho ni kesho. Tumesikia Thursday mtu anaitwa Rigathi Gachagua kwa inadiada. Kiongozi wanataka kukushikia airport.
It is with pride that we announce the return of our party leader, His Excellency Rigathi Gachagua, following a highly successful official tour of the United States of America. I am pleased to announce to the country that his plane will land at the Jomo Kenyatta International Airport on Thursday, 21st August 2025 at exactly 12 noon.
Walisema ati we Gachagua ati ulitaja Al-Shabaab. Sasa hii umetaja Al-Shabaab, waria yote ameamuka. Anasema hii Gachagua kusema hivyo. Tulisikiza pia nyinyi msiletewa.
But don't try to create a wedge between us and the Somali community because we have nothing against them. They are part of Kenya and they too are telling us they are suffering just like the rest of Kenyans. And doesn't mean because Aden Duale is eating, the Somali community are eating. They are also complaining of marginalization. They are complaining of bad economic times.
Tulisikiza pia nyinyi msiletewa tu narrative. Mnaanza kuingiza za ovyo. Na hata huyo Al-Shabaab akienda huko Wajir usifikirie hata lipua. Watu wanakufaga wote kabila zote anyway. So ngori ya disaster ikikaa mtusingilie anyway. Kama nasema tushishie pia nyinyi mjue kuna clips mlichukuliwa. Kama wewe Murkomen ukisema mnaongea na Al-Shabaab ili wale ma five chiefs wakuwe wako released kwa abduction.
On the question of our chiefs who are abducted, again, negotiations are ongoing. The good news is that the contact is there.
Very good news that our chiefs that were abducted in Mandera have been released and they are now in the hands of Kenyan officials, and they will be arriving home anytime soon.